Tafiti zinaonyesha kwamba Adamu alikuwa na urefu wa futi 18. Lakini tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kwamba mtu mrefu duniani hafikishi futi 10. Kwa unaweza kuangalia kwamba ni kwa namna gani dhambi imeleta madhara makubwa. Sasa Adamu leo kama akifufuka aje kwetu sisi akaambia, bwana, hawa ndio asili ya uzao wako ambao wewe ndio wametokana na wewe. Adamu anaweza katukataa kwamba mimi sijai kuwa na aina ya uzao wa aina hii. Kwa sababu kama mtu mrefu duniani leo hafikishi futi 10, lakini yeye anatajwa kwamba vyanzo na tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba alikuwa na futi 18. Haya, kulikuwa na mtume maarufu sana anaitwa Mtume Paulo. Paulo alikuwa na urefu wa futi 3. Futi 3 Paulo. Unajua Paulo alikuwa ni mfupi kabisa. Lakini pia Paulo alikuwa na upara. Lakini pia Paulo alikuwa na kibiongo. Paulo pia alikuwa na matege yaliyotoka nje. Ndiye mtu ambaye pia alikuwa akitokea mbele za watu hivi wasiomfahamu wanamdharau, lakini akianza kuongea, na alikuwa ni msomi wa elimu ya juu, elimu ya dini. Kwa akianza kuongea ndio watu wanaelewa kwamba kumbe kuna mtu. Kwa pia hata leo kuna watu ambao wakiwatazama watu katika namna wanavyowatazama kwa muonekano wa kibinadamu wanaanza kuwadharau. Usimdharau mtu yoyote awaye yote katika namna ile ambayo unamtazama. Waswahili husema usimdharau usiyemjua, maana huwezi kujua ni nani. Kuna watu wamewadharau watu alafu wakutana ofisini kwamba ndio boss. Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimiana watu wote tukawaheshimu. Sasa nimetaja Adamu, nimemtaja Paulo. Unaweza kuona hiyo tofauti ilivyo. Lakini nikakwambia takwimu ya dunia haionyeshi kwamba, inaonyesha kwamba mtu mrefu kuliko wote hafikishi futi 10. Kwa dhambi imeathiri kwa kiwango kikubwa sana maisha yetu. Maisha yetu yameathiriwa na dhambi sana. Tufanyeje sasa? Na haya mambo itakuwaje? Lakini pia wanazuoni wanaripoti matukio kadhaa kwamba hivi katika maisha haya tunayoishi unatakiwa ujiandae kiroho kana kwamba Yesu atakuja kesho au baadaye, muda mfupi ujao Yesu atakuja. Ila pia kwenye swala la utafutaji wa maisha haya ujiandae kama mtaishi miaka mingapi? Hata miaka 100. Kwa sababu Biblia imeripoti kwamba yani miaka tuliyo nayo ya kuishi ni miaka mingapi? 70. Ukiwa na nguvu miaka 80. Alafu nasema yenyewe imejaa taabu kubwa sana. Tumekuwa tukishuhudia. Haya yote ni madhara ya dhambi. Imejaa taabu. Unajua Yakobo alikuwa na watoto 12. Sasa baada ya matukio kadhaa kwenda Yusufu kuuzwa kule Misri, ameshakuwa mtawala sasa, anaambiwa sasa aichukue familia yake inaenda kukaa katika mji wa Misri. Baada ya Farao kumtafsiria mfalme ndoto ambayo ilimfadhaisha na akapewa cheo kuwa sasa msimamizi wa mambo yote, akapewa mpaka muhuri kwamba mihuri yeye ndio atakayeigonga Farao. Anapewa na Yusufu, Farao anapewa na Yusufu. Sasa familia ya mzee Yakobo inatoka. Biblia inaripoti kwamba waliotoka nchi ya ahadi, yani Kanani, kwenda Misri wakati ule njaa imetokea sasa, na wamealikwa na mtoto akae kule, walikuwa ni watu 70 tu. Walipofika pale walipewa mji mmoja unaitwa mji wa Goshen, wakawa wanakaa pale wana wa Israeli hawa. Waisraeli hawa wakakaa Misri katika mji unaitwa Goshen peke yao, wakaenda kukaa na wanyama yao. Sasa kuna tukio ambalo lilitokea pale. Farao anaonana uso kwa uso na nani? Na mzee Yakobo, kwa sababu ndiye babake Yusufu, kwamba huyu ndio mzee wangu na hawa ni jamaa, yani ni familia. Mazungumzo yalikuwa mengi, lakini niyaseme machache. Farao alichomuuliza Yakobo, kwa sababu Yakobo kiumri alikuwa ni mkubwa kuliko Farao. Farao ni cheo tu. Unajua Misri walikuwa na miungu mingi sana. Sasa kulikuwa na mungu anaitwa Mungu wa Farao, yani mungu wa watawala. Kwa hiyo mtawala yote anayeingia anaitwa Farao. Anayeingia yote anaitwa Farao. Kuna mungu wa watawala sasa. Kwa huyo Farao sasa akamwambia mzee Yakobo, hebu niambie mzee, miaka ya mwanadamu ya kuishi ni miaka mingapi? Anamwambia miaka ya kuishi ni miaka 70 au 80, na yenyewe imejaa tabu. Imejaa nini? Tabu. Tabu imejaa. Yakobo alikutana na tabu nyingi sana, nyingi sana. Mama yake anamshawishi wauze wamnyang'anye uzaliwa wa kwanza ndugu yake Esau. Anapata nguvu, ananyang'anya. Ndugu yake anatangaza hatari ya kumuua Yakobo. Mama yake anafanya mchakato akimbilie kwa mjomba wake Labani. Hiyo ni tabu ya nani? Ya Yakobo. Alipitia nyakati ngumu sana. Amekaa kule, amepata mali, Anamuwaza Esau, wanakutana wanamaliza mgogoro. Tabu. Tabu. Anaoa, anabadilishwa mke. Hiyo ni tabu ambayo Yakobo alipitia nayo. Ameoa, anabadilishwa mke. Haya, anabadilishwa mke, anapewa mwingine, huyu anazaa, huyu azai. Anapewa mpaka wafanyakazi eti wazae naye. Hiyo tabu. Anakuwa mtu anayeishi pale kwa Labani kama mfanyakazi. Anadhulumiwa haki yake sasa. Anaamua kutoroka na ile haki yake anaondoka nayo. Lakini bado anamkumbuka Esau ndugu yake. Alikutana na tabu nyingi, lakini tabu iliyomfadhaisha sana ni ile ya Esau, kwa sababu alimwahidi atamuua. Lakini Mungu mwema aliingilia kati akamaliza. Sasa wameingia mji wa ahadi. Mji kule kama wameingia nchi ya Misri kama wageni ambao kwao ulitokea njaa, lakini kuna huyu kijana yake aliyefanywa mabaya, lakini amekuwa kiongozi. Siwezi kuelezea kila tukio kwamba ilikuwaje. Kuna matukio mengi ambayo Yusufu pia alikumbana nayo na iliyakwepa, lakini Mungu alimpitisha katika njia hiyo ili kumwandaa kama mkombozi ambaye atakuwakomboa watu wake siku zitakapotokea njaa. Lakini Abrahamu aliahidiwa kwamba alipoambiwa kwamba yeye hana uzao, anakaa tu na wafanyakazi, alisema toka nje nikuonyeshe. Katika kitabu cha Mwanzo anasema angalia nyota za mbinguni, unaweza kuzihesabu? Akasema hapana. Anasema ndivyo utakavyokuwa wingi uzao wako. Na akasema kizazi chako kitachukuliwa kitaenda utumwani miaka 400. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wafike kule. Lakini je, walifikaje na wanaendaje? Njia za Mungu hazielezeki wala haziwezi kuchunguzika. Wakakaa kule kama wageni. Sasa nilikuelezea mwanzo kwamba huo urefu wa futi 18 na urefu wa futi 10 wa sasa na urefu wa futi 3 wa Bwana Paulo, yote hayo ni madhara ya dhambi. Haya, Adamu anatajwa kwamba alikuwa na uzito wa tani 3. Tani 3 kwa hesabu za haraka haraka ambazo ni rahisi mtu kuelewa ni sawa na kilo 3000. Yaani mtu mmoja alikuwa na uzito wa kilo 3000. Kama tembo mmoja aliyeshiba, kilo 3000 mtu mmoja. Leo mtu ambaye ana uzito wa juu sana, miaka kadhaa takwimu zilikuwa zinaonyesha kuna bwana mmoja alikuwa anatokea nchi moja hapa duniani, alikuwa na kilo 400, lakini amefariki miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo mtu ambaye sasa ana uzito wa kutisha duniani hafikishi kilo 1000 au 500, 600, hafikishi. Leo hafikishi. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba dhambi imetuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa kadiri siku zinavyoenda, maumbo yetu yanazidi kupoteza uelekeo. Tunazidi kuwa sasa, unaona sasa siku hizi hata watafiti wametaja hivi karibuni, takwimu zinaonyesha kwamba dada zetu, mabinti zetu wanapevuka akiwa na umri mdogo. Vitu ambavyo zamani haikuwa sawa. Ukisoma Biblia inataja majitu ya zamani, ilikuwa linaoa lina miaka 100, miaka 200 ndo anaoa. Watu waliishi. Methusela anatajwa kwamba aliishi miaka 969, Adamu aliishi miaka 930, Nuhu aliishi maisha miaka 950. Hao watu wa zamani waliishi miaka hiyo mingi. Baada hapo, baada ya gharika ilitangazwa habari kwamba watu wataishi miaka 120. Nini? Dhambi. Kulikoendelea haya miaka 70, 80 ndio tunaishi sasa. Kwa sasa hivi ukifikisha miaka 50, ukifikisha 60 tayari umeisha. Yaani sasa hivi kukutana na mtu wa miaka 30, 29, 30, ngapi 40, ameisha, ni mzee. Madhara ya dhambi. Duniani hapa sio kwetu, tunapita, tumeahidiwa kwamba nyumbani kwetu ni mbinguni. Na Yesu ametuandalia kwamba ameenda kutuandaa makao ili alipo yeye na sisi tuwepo. Tufanyeje sasa? Tufanyeje sasa? Kama sasa dhambi imeendelea kubwa na matukio yanadhihirisha kwamba dhambi imezidi kuwa kubwa. Maana sasa ulimwengu sasa unaoendelea sasa ni wa maovu zaidi. Je, tutapona? Kupona kupo kwa sababu Mungu ambaye anatoa ramani ya wanadamu wote kwamba kipi kinafaa. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 105 nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Mungu huyu anatuambia kwamba neno lake ni taa ya miguu na mwanga wa njia zake. Kwa maana yake kama ni taa, unajua mahali popote kukiwa na giza ukitembea utajikwaa. Lakini ukiwa na taa inayomulika eneo hilo ukitembea utakuwa salama. Kwa pia Mungu wetu ametupa neno lake ambalo ndio taa itusaidie kujua kwamba ramani ya kwenda mbinguni ni ipi. Kipi kinafaa, kipi hakifai. Lakini pia tumeambiwa kwamba tukifika mbinguni kuna mji unaozaa matunda aina 12 na majani yake ni kwa ajili ya kuwaponya mataifa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Adamu na Hawa walipopewa agizo la kuitunza bustani, kuna mti waliambiwa wasile.
Aliwaambia mkila huo mtakuwa mmefumbuliwa macho. Na walipokaidi ile amri wakala, kwa kweli wakajiona wao uchi. Wanaanza kuharibu mazingira, wanakata miti watengeneze nguo, yani kwa ajili ya kujistiri namna walivyokuwa wanaonekana. Walikaidi amri ya Mungu. Ndio ikatuletea shida ambayo leo tunayo shida hii duniani hii, dhambi itoka kwa wazazi wetu. Lakini Mungu ni mwema, hakubaki kimya baada ya makosa. Yaani sawa na kwamba mtoto wako akikosa haimaanishi ndio mwisho au usimpe huduma. Huduma aendelee kupewa. Basi ila anapewa kwa majonzi, kwa machozi mazito. Na sisi leo tunalia dhambi imeleta vifo, dhambi imeleta magonjwa, dhambi imeleta matabaka, dhambi imeleta ubaguzi, dhambi. Watu wanalia vilio vya usiku na mchana, dhuluma, ubinafsi, ubaguzi, dhambi. Lakini bado liko tumaini katika mazingira hayo ambayo pia dhambi imetajwa. Bado tunayo nafasi. Mlango wa rehema bado uko wazi kwa kila mmoja, anaendelea kutuita. Yesu mwenyewe alipokuwa amekuwepo hapa duniani akitenda kazi, alisema njoni nyote wenye kuelemewa na mizigo ya dhambi, tumpelekee yeye mizigo yetu ya dhambi. Kwa Yesu alikuja hapa akafa kwa ajili ya kutukomboa sisi wa dhambi, ili kila anayemwamini Yesu Kristo na atakuwa ni miongoni mwa warithi wa ufalme wa Mungu. Paulo pamoja na hizo futi tatu zako, hizo futi tatu alizokuwa nazo, lakini alipewa neema kubwa sana na Mungu kuwa mtumishi wa Mungu. Mwanzo alikuwa ni mtumishi ambaye anakiuka maelekezo ya kimungu, lakini Yesu mwenyewe akamtokea. Na Paulo alikuwa hana muonekano mzuri kama nimewaeleza kwamba alikuwa na urefu wa futi 3, alikuwa na upala, alikuwa na kibiongo, alikuwa na matege yaliyotoka nje. Kwa hiyo alikuwa sio mtu anayeonekana vizuri machoni pa watu. Nikasema kwamba ni vizuri sana tukaheshimiana watu wote na tukamheshimu mtu yote bila kujali ni mtu wa aina gani, ana elimu ya aina gani, ana ujuzi wa aina gani, ana fedha kiasi gani, ana maisha ya aina gani. Sisi wote ni watoto wa Mungu bila kujali matabaka. Haya mambo mengine yatakuja kukomeshwa. Na alipoanza kuongea Paulo, visa kadhaa vinamripoti, na hata watu waliokuwa wanamjua kama msomi wakasema yeye hakika, maana kwa wasomi aliongea kama msomi na kwa wanyonge aliongea kama mnyonge. Kwa hiyo ni vizuri tukachukuliana na watu, tusiwafanye watu wengine ni duni na sisi ni zaidi. Ni kitu kibaya sana ambacho Mungu anakichukia sana. Kwa hiyo ikiwa neno lake ndilo taa, tukiifuata hii taa tutakuwa salama. Ni wito wa pekee ambao Mungu anatutaka sasa. Tunapomngoja Yesu aje mara ya pili, mambo tuliyo nayo ni kutendeana mema sisi kwa sisi. Kama kwa mujibu wa hiyo takwimu ni jambo ambalo linatisha, futi 18 mpaka futi 9, sijui futi 8. Ni jambo linalotisha sana sana. Na leo tumeendelea kushuhudia matukio mbalimbali chini ya jua yanayojitokeza, na uovu umeendelea siku kwa siku. Tunasikia vita, tunasikia njaa, tunasikia dhuluma. Hata kwenye vyombo ambavyo vimepewa dhamana sasa kusimamia, navyo unakuta vinapokea rushwa na kudhulumu watu. Kwa wanyonge wanaendelea kuwa wanyonge. Yakobo anaripoti katika tukio moja kwamba anasema, enyi matajiri lieni, kwa sababu kilio cha wale mliowadhulumu ujira wao kimefika machoni pa Mungu. Kwa hiyo tusiwadhulumu watu wala kuwatendea mabaya, kwa sababu kila anayepanda kitu, mbegu yote tunayopanda lazima uje upande uvune mmea wa hiyo mbegu. Yaani kama mlipanda njegere lazima mtavuna njegere. Usitegemee kupanda njegere alafu kaja kuvuna mbaazi. Ni kitu ambacho hakipo. Lakini Mungu wetu ni mwema, anatupenda binadamu wote. Na ndio maana leo tunapozungumza habari ya mlango wa rehema kwamba uko wazi, tunamaanisha ni kwamba wito wa pekee unaendelea kutolewa kwamba watu waache maovu, wamrudie Mungu. Mungu anaripoti kwamba anafurahi sana kwa mtu huyu mmoja, anataja mtu mmoja. Na ndugu zangu, nieleze wazi kwamba wokovu unamhusu mtu mmoja mmoja. Kuokolewa hatuokolewi kama kundi, ila wakombolewa tutakuwa wengi. Lakini namna ya kutetea nafsi ni ya mtu mmoja mmoja, sio kundi. Kwa lazima ulinde maisha yako na mfuate. Na bahati nzuri tumeonyeshwa njia ya Yesu Kristo kwamba tuifuate njia. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Na yeyote anayemfuata amemfuata sehemu sahihi, hawezi kupotea. Duniani hapa leo kuna njia nyingi ambazo Watu wanafundisha na kuelekeza watu. Lakini njia kuu ziko mbili. Iko njia ya Mungu na njia ya shetani. Kwa hiyo yeyote atakayekuwa haifuati njia ya Mwenyezi Mungu, maanake anafuata njia ya shetani. Sasa utaijuaje kwamba hii ni njia ya Mungu na hii ni njia ya shetani? Binadamu wote tulipoumbwa na Mungu, binadamu wote tulipewa kitu kinaitwa utashi. Wanyama hawana kitu kinachoitwa utashi. Utashi ni kuyatambua, kuyabainisha mambo yanayofaa na siyofaa. Kwa sababu moja ya kanuni za kimbingu ni kwamba ni namna gani unamtendea binadamu mwenzako. Na andiko limeripoti kwamba kile usichopenda kutendewa usimtendee na mwenzako. Kwa neno utashi ambalo tumepewa kwa asili tangu uumbaji ni kwamba linatubainishia sisi kufahamu hili linafaa na hili halifai. Kwa hilo tu ikutoshe kufahamu kwamba kujua njia ya Mwenyezi Mungu ni kuacha maovu. Na hakuna binadamu asiyejua kwamba hili ni baya na hili siyo baya. Tunajua wote. Kwa hiyo usitafute mambo mengi sana, kwa sababu wapo watu ambao sasa kulingana na mazingira yao na wakati na mambo yalivyo na waliko, huwa hawasali mahali popote, lakini maisha yao yana aksi tabia ya Mungu, na wanashuhudiwa pia hata na watu kwamba ni watu wema. Lakini hata Biblia imewahi kuripoti kisa cha mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Mungu anamripoti kwamba sasa ile sadaka yake imefika. Kwa nini? Alikuwa anawatendea watu mema na alikuwa anatendea mema. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba masuala ya kutafuta wokovu na kumtafuta Mungu, Mungu mwenyewe alivyotuumba tayari ndani mwetu ametupa hiyo hali ya kujua kinachofaa na kisichofaa, ila tunaendelea kujifunza ili kumjua Mungu zaidi. Kwa Biblia pia ndiyo sasa taa au katiba ya Mungu ambayo inaeleza kipi kinafaa na kipi hakifai. Kwa wale wako ambao mazingira hawawezi kupata Biblia na yeye kuisikia, lakini pia tuna huo utashi ambao nimeelezea. Ila sasa tunashukuru kwamba pande nne zote za dunia Biblia imeenea kote na inapatikana kwa lugha karibu zote inapatikana. Kwa hiyo ni wewe tu ukitaka kuipata Biblia unaipata. Ukianza kuisoma ile na kuelekeza kipi kinafaa, kipi hakifai. Ni yapi mtendee mwenzako, yapi hutakiwi kumtendea. Kwa namna tunavyohusiana sisi na binadamu wenzetu, hicho ndicho kipimo cha Mungu cha kumpenda Mungu. Kwa sababu huwezi kusema kwamba wewe unampenda Mungu wakati jirani yako naye muona humpendi. Na moja ya misamaha ambayo pia itakayofanya watu wasiende mbinguni ni hii: kama huwezi kusamehe kabisa, Mungu naye hatakusamehe. Yaani ili wewe usamehewa ni lazima wewe unasamehe. Kama humsamehi mtu, una kisasi na mtu na hutaki kuachilia, usitegemee kwenda mbinguni. Yaani motoni kutakuhusu moja kwa moja. Kwa hiyo kama mtu hata kama alikukosea wewe, anatakiwa aje ombe msamaha yeye. Biblia inaripoti ya kwamba wewe mfuate, umalizane naye. Yaani amekukosea wewe, unatakiwa mfuate wewe mkayamalize. Usibaki na kitu. Ukibaki na kitu moyoni mwako, hicho kitakutafuna wewe mwenyewe. Mbinguni huendi. Kwa dhambi isiyosamehewa, miongoni mwa dhambi isiyosamehewa ni hiyo ya wewe kutokusamehe, na Mungu hatakusamehe. Uwasamehe, utusamehe sisi. Yaani unisamehe mimi kama mimi ninavyotakiwa kumsamehe mtu mwingine. Hizo ndo kanuni za kimbingu mbingu. Mungu anataka tutembee katika mstari huo. Pamoja na majaribu na changamoto nyingi ambazo zipo chini ya jua ambazo Mungu mwovu amezileta, habari njema ni kwamba Mungu ametupa ulinzi mkubwa zaidi. Adui hata wakitusonga kwa wingi kiasi gani, lakini ulinzi wa Mungu ni mkubwa kuliko ule wa adui. Niwape hiki kisa ambacho ni cha kweli. Malaika kule mbinguni alipoasi, anaitwa Lucifer, akapewa jina la Shetani. Biblia inaripoti kwamba alishuka hapa duniani na theluthi ya malaika ambao hawakutaka kutubu na kukaa upande wa Mungu. Sasa kwenye hesabu za kawaida tunaposema theluthi, manake theluthi imetoka kwenye kitu kizima. Sasa iliyobaki ni robo tatu, manake ni kubwa zaidi. Sasa leo hii hata majeshi ya shetani ya kuzunguke, mtu mmoja ukazunguka na majeshi ya shetani labda yako milioni 50, yatakayokuja ya jeshi la Mungu ni mengi zaidi. Kwa ulinzi wa Mungu ni mkubwa sana kwa mtu.
Ila peke yetu sisi hatuwezi. Kwa hiyo tunataka tumuite Yesu Kristo, tumwambie atusaidie katika namna zote. Tuache dhambi. Jamani, dhambi ndio itakayotutenga tusiende mbinguni. Tuache dhambi. Na namna ya kuacha Mungu dhambi ni kuyakabidhi maisha kwa Yesu Kristo, ayaongoze. Dhambi haitapatikana kwako. Asante. Na Mungu akubariki sasa unapochukua hatua hii. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu sasa uache dhambi. Lakini kwa jina la Yesu hilo hilo, Yesu akusaidie, awe mlinzi wako, lakini akuongoze utembee katika mstari ambao anautaka yeye. Kila aliyemfuata Yesu Kristo hajai kuachwa. Na nilieleza wazi sehemu zingine kwamba Mungu huwa anasamehe dhambi hapo hapo. Moja ya matukio mazuri ambayo yanafanyika kwa Mungu na kwa wanadamu, ambayo ni maombi yanayojibiwa moja kwa moja, hayahitaji siku wala saa, ni ombi la mdhambi kutubu dhambi. Kwa sababu misheni kubwa ambayo imleta Yesu Kristo hapa duniani ni kuwatangazia wanadamu kwamba amekuja kutukomboa. Kwa hiyo yoyote anayetubu dhambi, hilo ombi linasamehewa hapo hapo. Dhambi unaenda kutubu kwa nani? Unatubu kwa Yesu, kwa Mungu. Na Yesu Kristo sasa anaipokea hiyo. Hiyo uhitaji kwenda kwa mtu. Zamani tulikuwa tunaenda kule kutoa kafara kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Lakini baada ya ujio wa Yesu ni kwamba wewe mwambie Yesu, nimetenda dhambi hii, naomba nisamehe, anakusamehe. Na mwambie naomba nisirudie tena, anakusamehe. Asante sana na Mungu akubariki unapochukua hatua ya kuwa mtoto wa Yesu na kutembea katika nyayo zake. Naye atakubariki na kukulinda kwa jina la Yesu. Amina.